Mjengoni hapa kwenye The Voice TZ ameingia mjengoni Appy TZ na amependeza kweli kweli kama ambavyo unamuona hapa. Dada, mambo vipi?
Safi.
Safi mzima.
Mzima kabisa.
You looking good and sexy.
Thank you.
Ehe, wewe Rose Ndauka ni nani kwako?
Ni dada wa hiari. First of all, nimekutana na Rose Ndauka. It's like miaka 3 sasa kama sikosei. Though hiyo project ambayo tumefanya naye nimerekodi na miaka 3. Kwa hiyo yeah, she's like a sister kwangu. Na ile tu kukumbuka kwamba nina mdogo wangu nimefanya naye kazi. This time ninapoachia, I mean, EP yangu napaswa kushirikiana naye. I'm so excited. Na ndio maana mnaniona niko hapa kwa ajili ya kumpa support, kuhakikisha wasichana ama wanawake kwenye industry pia tunasogea kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa, katika industry tumeona wasanii wa kike wanajikongoja wengi ili kufika pale on top. Na wewe Appy kama msanii ambaye ni new coming artist, unamwambia nini Rose ambaye sasa naye ameamua ajiingize kwenye huu mtiti wa muziki?
First of all, Rosie hajikongoji. Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye tayari anaonyesha amejipanga vizuri kuingia kwenye industry, na kama unavyoona sio rahisi kwa msanii, mfano hata tu anayeanza kuja na EP sio kitu kirahisi. Kwa hiyo amejipanga vilivyo. So cha kumwambia ni kwamba akaze, kwa sababu tunatakiwa tuchukue nafasi za wanaume. Yeah.
Sawa, maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni kwamba Rose amekurupukia mziki, hawezi na nini. Kwa sikio lako la kisanii sasa utueleze, unamwonaje Rose Ndauka kwenye mziki?
Unajua changamoto pengine inakuja kwa sababu watu walimzoea Rosie upande wa kuigiza peke yake, but kwa sababu ni yeye ni kitu kingine, I mean, ni something else pia kwenye music. Ndio maana watu walikuwa like wanajiuliza how comes mwigizaji akawa tena mwimbaji, lakini kwa sababu ana kitu kikubwa.
Mwanamuziki, yes.
Mimi nimefanya kazi na Rose kwa sababu anajua, anajua Rose anajua ana kitu kikubwa sana, na pengine watu wampe muda tu ili waweze kujua vitu gani anavyo.
Okay.
Na ndio ukiangalia kwenye EP yake unaona amejipanga vizuri, kwa sababu vitu ni vizuri, sound ziko vizuri. Yaani kuna wasanii wengi wengine huwezi kuwalinganisha na Rose. Yeah, anajua, ana confidence, anaweza kufanya performance, na hii sio mara yake ya kwanza kufanya leo hapa performance tulifanya naye last time ilikuwa poa sana, na ni msanii ambaye anajiamini, anaweza kuimba kwa kutoa sauti.
Okay.
Hiyo tu inatosha kunifanya mimi nimweke kwenye viwango vya juu sana. Yeah.
Sawa, Majibu Rahisi ni nyimbo pendwa ya watu wengi kwenye EP ya Rose. Kwako wewe nyimbo yako pendwa ni ipi?
Of course ni Majibu Rahisi kwa sababu ni nyimbo ambayo nimeparticipate and I see reaction pia ya watu ni nzuri, watu wameipenda. Niseme nawashukuru sana mashabiki zangu na mashabiki pia wa Rosie kwa kutupokea vizuri.
Sawa, tuje kwenye mziki wako sasa. This is 2025, tutegemee kitu gani mashabiki zako?
Soon as possible wataona, lakini wao wakae mkao wa kula kwa sababu surprise ni nyingi and tumejiandaa kuwapa mziki mzuri. So yeah.
What should we expect more, ni EP au album au collaboration kubwa?
Vyote ulivyovisema. Kiukweli tumejipanga tu vizuri. Mashabiki waendelee kunipa sikio kwa sababu natamani kila kitu ambacho ninacho ndani kuwapa kwa wakati, lakini vitu vingine unakuta inabidi slow down kwa ajili ya kusubiri wakati sahihi ama kuhakikisha mna push vitu kimoja baada ya kingine.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.